Ratio ya cement na mchanga ni hii, itaendelea kuwa hiyo. Sasa usipoisimamia definitely hilo tofauti utakalotoa, ama kama wewe ni mfanyabiashara, manake mhandisi pengine atakuja kununua, lakini mfanyabiashara umepewa kazi ratio pengine mfuko mmoja wa cement ambaye ni 42.5 utoe mifuko 25 ukatoa 60, tegemea chochote. Na wakati fulani changamoto inaenda kwa mtu aliyejenga, lakini kumbe ni from mtu aliyezalisha. Same applies kwenye hizi nondo. Tujaribu kusimamia ubora ili tupate vitu bora. Na kwa mheshimiwa mbunge ambaye hakuona kwa nini tumpe mkandarasi wa kizawa, ni kwamba alisema hawa watu hawajali muda, ujanja mwingi, usimamiaji hauko vizuri, lakini pia tunaweza tukatoka na kitu ambacho sio kizuri. Na nadhani pengine alikuwa ameona experience kwa baadhi ya watu. Sasa ni vitu ambavyo ni vya kuvisahihisha tu, kwa sababu Tanzania hii lazima tuijenge sisi na wa kuijenga ni nyinyi. Kwa hiyo tukiachana na vitu hivyo vichache, na mimi nasema vyovyote iwavyo, wataalamu wako vizuri, inawezekana tu ni hiyo, nasema labda kutokujiamini ama kutokuaminika, alafu unaingiza vitu ambavyo haviko kwenye design, ndo vinapelekea kazi kuonekana mbaya, na inaweza ikapelekea watu wakaona kwamba hawa watu hawafai, of which huyo mtu ukimpa akawa chini ya mtu mwingine anafanya kazi, kwa sababu tunapita wanaofanya ni hawa. Sasa ndio maana nilisema hata kupewa hii miradi lazima tubadilike mindset. Kikisemwa ni hiki basi tukifanye, na serikali iko tayari kama nilivyosema 100% kuona kwamba kazi zinafanyika na wazawa, na ndio maana tuna program maalum ya kuonyesha kwamba baadhi ya kazi lazima tuzilinde, wazawa wafanye kazi. Na hata baadhi ya barabara nadhani mwaka huu tumezitenga kabisa kwa ajili ya kuwa empower wakandarasi wa kike kupata kuwajengea uzoefu, kazi ambazo nadhani zitatangazwa mwaka huu. Lakini yote hiyo ni kuwa empower, kwa sababu kama hujawahi kufanya huwezi ukafanya. Wao watapewa, lakini kwa usimamizi mzuri, ikiwa ni sehemu ya kujifunza. Lakini pia ni kuona kwamba hao wakandarasi wakubwa tunawaatachi na wakandarasi wa kawaida kwa ajili ya kujifunza namna ya kufanya hizo kazi. Na mwisho, kama nilivyosema, serikali ina imani sana na kundi hili. Na mimi kama mhandisi nasema na najivunia kwamba chochote unachokiona kwenye macho yako, kuna mkono wa uhandisi, kuna mkono wa ukandarasi, kuanzia kule kilikozalishwa mpaka unavyokiona kimeisha.